Kwanza mimi siku zote napocheza na Mbeya City huwa naheshimu sana, na waheshimu sana Mbeya City. Mbeya City ni timu nzuri, kama umeona mkubwa mwenzangu alikufa. Sawa bwana? Sisi tumedraw ni kwa sababu tumekutana na watu ambao ni timu nzuri, ni timu ambayo inacheza kwa spirit. Wana nidhamu ya kutosha, wana nguvu, wana kila sifa. Kwa hiyo naweza nikasema ni timu ambayo binafsi naiheshimu sana.
Watu walichukulia poa sana mechi, wakajua kama inasemekana kwamba Yanga mnapitia mlango wa uani kuweza kupata matokeo. Leo ni kama vile hamkuzunguka mlango wa uani.
Hapana, hatujawahi kuwa na mlango wa uani. Sisi makando makando huaga hatuna, na unaonaga hata magoli yetu huwa hatufungi magoli ambayo ya michongo. Sisi tunafunga magoli ambayo hata ukiyatazama unaona kabisa ili goli watu walilipambania. Nafikiri hata lile goli ambalo tulifunga na Polisi, kitu kama hicho, ambalo alihangaika, alikuwa nani? Alikuwa Mayele, alipambana, alipambana, baadaye Ambundo akaja akafunga yeye, kama unalikumbuka lile goli. Lile unaweza kusema la mchongo lile. Ni goli ambalo watu wamepambana. Tumekutana na timu ambazo tumepambana na sisi, kila mechi kwetu sawa na finali. Yeah.
Kitendo alichokifanya Dida ni mchezaji ambaye aliwahi kutumikia Yanga kwa mafanikio makubwa sana. Unatafsiri ni kitendo cha aina gani?
Kwake Dida mimi siwezi kumlaumu. Ni kitendo ambacho yeye kwake kimpira pia amepoza pressure ya wachezaji wake, kwamba mpira hatua ya mwisho mpira ulikuwa umechange unakuja kwa spidi, lakini yeye alichokifanya kikubwa ni kwamba amejaribu kuwashusha pressure wachezaji wake. Kwa hiyo ndio maana hata yeye akawa ameweza kulala. Ile kipa yote huwa anafanya. Nafikiri tunamuona Manula, tunaona Diala, tunaona makipa wote huwa wana desturi ya kufanya endapo wanafikia kwenye level ambayo watu wanakuja sana. Na kiukweli tulikuwa tunaenda sana. Kwa hiyo mwisho wa siku alikuwa hakuna sababu ya kuendelea kuruhusu mpira uendelee. Yeah.
Sasa tumeona kama sasa rekodi ama historia inajirudia. Simba wanasema kwamba pressure yao mnaanza kuishusha sasa, baada ya kuanza mnaanza kutoa sare, mnawatengenezea confidence ya Simba kwenye michezo yao.
Sisi hata msimu uliopita Mbeya City pia tuliwafunga, lakini kwa shida sana, kama unakumbuka. Kwa hiyo ni yale yale tu, Abdalla kumuita Dula, hujabadilisha jina.
Waambie neno moja mashabiki wa Yanga.
Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga kwamba hii ni sehemu ya mchezo na uzuri hatujafungwa. Draw ni sehemu ya mchezo, ni kwamba hata kama tungefungwa bado ingekuwa ni sehemu ya mchezo. Na uzuri watu ambao tumeenda kucheza nao sio timu goigoi, ni timu ambayo imetoka kumfunga mkubwa mwenzangu mimi. Sawa bwana, mkubwa mwenzangu amelala yo. Amelala yo, unajua ile nyimbo. Kwa hiyo mkubwa mwenzangu alilala, mimi sasa unashangaa nini? Au ule mshindi wa wewe, mimi nimetoka na draw. Hivi unajisifu nini? Si unajisifu ujinga?